Guys, wa Kenya tuache kudanganyana hapa na kudanganyana na kujidanganya. Nduta alishanyongwa. Nduta alishanyongwa. Na nataka unisikize na unisikize vizuri. Na nikupee hizi details. Hii kitu iliandikwa jana kutoka for the government of Vietnam. Nataka tu review na wewe na uisome vizuri sana. Uisome vizuri sana. Na ujue Nduta alishauawa jana. Na nikuambie kwa nini. Hebu soma kwanza kitu wameandika hapa. We understand that you are sympathize with your citizen. Sasa ndio hii ukweli hapa. Our stand and law on drugs and corruption are severe. Mwenye ile story ya severe hiyo ni aina msamaha. They apply full to everyone who break them, including our own Vietnamese. As leader of Vietnam, I don't interfere them. Count sentence even Vietnam drugs dealer. It is not matter of citizenship, but it is a matter of the killer substance you are bring to our children. Ni nini muelewi hapo wadau? So guys, iko hivi, Nduta alishauawa. Hii video ina trend ikionekana Nduta amevalishwa jana, alikuwa amevalishwa magwanda rasmi ya kupelekwa kunyongwa. That is the last video yenye ilionyeshwa Nduta amenyongwa. Na ukumbuke hii report ama hii message ilitumwa na kutoka huko Vietnam ilikuja saa 3 na Nduta alikuwa ananyongwa saa 2:30. So guys, iko hivi. Unajua hata kwa sheria za Vietnam na wale wananyongwa kwa kawaida huwa familia inakuwa hapo kwa sababu ya nini? Ya kunyongwa. Lakini Nduta inasemekana alikuwa ameambiana huko Vietnam hana familia. Unaona, unaelewa? Alikuwa ameambiana Vietnam, ile mtu unashikwanga unaambiwa kuna wazazi, kuna nini, kuna relative, unasema wewe una, kwa sababu Nduta alikuwa amejua hii deal amecheza ni kabaya, alicheza kabaya. Unaona? Sasa hapo ndo maana Nduta hakuwa amesema ako na familia yenye ingeenda kuwitness yeye akinyongwa. Lakini guys, umesoma hiyo story na mimi na ukaelewa venye government yenyewe inasema kwamba hawa iwe ni raia wao mwenyewe mu Vietnam ama iwe ni raia yoyote, hawawezi enda against their law. As long as wewe ni corruption ama drug dealer, lazima unyongwe. Mnanielewa watu wangu? Hivyo ndo iko. So Nduta ni alinyongwa, ni serikali tu. Hata ukisikia serikali ya Kenya ikitoa ka statement kadogo ikisema ati hiyo kesi ya Nduta ni ngumu, they already know, wanajua kitambo huyu msichana ashanyongwa na mambo imeisha. Mambo ishaisha hivyo. Mpende msipende, najua mtanirusha mamawe mseme oh sijui nini, lakini mimi nawaambia reality. Na kama uko na uwezo unaweza save hii video, siku yenye ukweli itakuja utaniambia, utakuja uniprovie. Nduta alishanyongwa. Juu once umevalishwa hiyo nguo, hiyo nguo itolewangi kwa mwili. Na umesikia vizuri hapo kwa barua ikisema they cannot go against their law. Unasikia? They cannot go against nini? Their law. Hapo si Kenya, si Afrika, si Kenya ati mtu anaundanga sheria alafu we mwenyewe unaivunja. Huko wanafuata sheria zao. As long as we ni drug dealer, as long as we ni corrupt. Kuna bilionea fulani ashainyongwa huko Vietnam na alikuwa bilionea na akanyongwa juu ya corrupt na alikuwa kiongozi. So guys, Nduta Macharia ashanyongwa, mambo imeisha, hiyo imeisha. Nduta ashanyongwa. Na ndio unasikia saa hizi watu wanaanza kutafuta huyu mama anaitwa nani? Huyu mama mwenye alikuwa anaingiliwa juzi kwa nini wakisema yeye anapelekanga watu huko wanang'olewa masehemu zao. Unaona? Ndio maana unaona anatafutwa. So Nduta ujue tu ashanyongwa. Hakuna chingine. Hiyo ilishatendeka. Ni watu hapa wanafungwa macho ati oh sijui serikali wanatu confuse hapa na viongozi ati serikali ishaongea. Hakuna serikali imeongea. Hakuna Ruto ameongea. Hakuna Uhuru ameongea. That's why unaona hata familia saizi hakuna ripoti yote familia imetoa. Kwa nini? Juu wanajua mambo ishaisha. Ishatendeka, ishatendeka. Ingekuwa in fact Kuna story inaendelea ati sijui Nduta sijui ameahirishwa. Tungeiona kwa ma TV, kwa Citizen ama kwa TV zingine za nini za national. Ingekuwa imesha update hiyo maneno jana, hata saa 3 wamesema serikali ya nini imetoa ripoti, ameahirishwa, amesongeshewa. Hii ni vitu inascriptiwa, ni vitu inaandikwa, ni vitu inasemekana tu kutufumba macho tuone ni kama Nduta amesongeshewa siku. Hiyo kitu haijawai happen kwa Vietnam. Ijawahi. In fact wamenyonga paka watu wa Amerika wenyewe wa US, wakina mali Obama ako, lakini hakuna kitu anafanya. So Kenya mtu mmoja. So hiyo kitu isha happen. Sasa ni Kenya ibaki government na hii familia ya kina Nduta iseme huyo nani huyo sijui Njoroge huyo ni nani, atafutwe kama ni broker na kama na deal na hawa mama hawa wakora, atafutwe ndo ashikwe. Guys, nimesahau kukuambia usubscribe.